Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa hapa hapa ndani ya chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangazia siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri hapa nchini Tanzania mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kuhitimisha ile siku ya Yanga Day, ambapo tumeshuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club tarehe 22 ya mwezi Julai 2023 wameweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, ukiwa ni mchezo katika siku ya kilele cha siku ya mwananchi ama Yanga Day, ambapo tumeshuhudia Yanga Sports Club ikiweza kuwatambulisha wachezaji wao wapya. Yanga Sports Club imeweza kuzitambulisha jezi zake mpya mbele ya mashabiki na baadhi ya watu wameweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club ikicheza mchezo wake wa kwanza mara baada ya kuingia pre-season, huku ikiwa imesajili wachezaji wapya. Tunaishuhudia Yanga mpya ikianza bila wale wachezaji tegemeo kama Fiston Kalala Mayele. Yanga Sports Club imecheza mchezo wake bila wale wachezaji ambao kama Juma Shabani, Ngani Kibangala ambao wanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs, Yanga imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limepatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji Kennedy Musonda akipokea pasi safi iliyopigwa na Maxi Mpia Nzengeli, miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea Maniema ya pale nchini DR Congo. Na mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine kiwango chake kimeweza kuimbwa kweli kweli. Maxi Nzengeli mara baada ya kumalizika kwa mchezo, basi wachambuzi wengi wa soka wameweza kumsifia kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu ameweza kuonyesha kiwango safi na kuweza kuisaidia Yanga kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika Kusini. Tunaifahamu Kaizer Chiefs ndiyo klabu kubwa yenye historia kubwa katika nchi ya Afrika Kusini na ndiyo klabu yenye makombe mengi kuliko klabu yoyote pale Afrika Kusini. Kwa hiyo Yanga waliweza kualika Kaizer Chiefs kwa ajili ya kuja kujipima nao, kwa sababu Yanga wanakwenda kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji kucheza na timu kubwa ili kuweza kudhihirisha wao ni wakubwa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga na umeifurahia Yanga kuweza kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Kaizer Chiefs ni nani ameweza kukuvutia? Ifahamike mara baada ya mchezo huu kumalizika siku ya jana, siku ya leo Haji Sunday Manara ameweza kutuma kijembe kizito ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mara baada ya Yanga kucheza mchezo wake wa kwanza na kuweza kuibuka na ushindi. Kwa upande wake Manara ameweza kumsifia sana sana mwamba Max Nzengeli kwa kiwango ambacho ameweza kukionyesha. Manara kupitia mitandao yake ya kijamii ameweza kufunguka maneno mazito yanayosema hivi. Amemposti Max Nzengeli na kuweza kupiga naye picha kama inavyoonekana katika video yetu. Kisha kwa chini Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: majuzi alinitembelea ofisini na nikamwambia utatengeneza jina kubwa Yanga, nikamwambia mengi kuhusu timu ya wananchi na soka la Bongo kwa ujumla. Sikuacha kumweleza kuhusu historia ya Yanga na matarajio yetu kwake, huku nikimwambia pia Fredi Mayaula Mayoni, mwanamuziki mkubwa Afrika, alikuwa ndio mchezaji wa kwanza toka Congo DRC kucheza Yanga mwaka 1971, wakati huo akisoma Dar es Salaam. Sasa nisikilizeni mimi mwenye football yangu, Maxi ndio signing bora kufanywa msimu katika ligi ya Tanzania na timu zote. Kiufupi yeye ni sawa na yule aliyetemwa Al Ahly 10, akimaanisha kwamba Max Nzengeli ni sawa sawa na Miquissone 10, aka plus yani akajumlisha macha 100, akimaanisha kwamba Chama 100, yani Maxi Nzengeli ni Chama 100, Miquissone 10 na Lebake, akimaanisha kwamba Baleke milioni ndio unampata Magician Max mmoja, ana umri sahihi, kisha mchezaji kweli sio bonge nyanya kama puto la sayari ya Jupiter. Akaandika MVP 2023 2024, akimaanisha kwamba Max Nzengeli ndiye atakwenda kutoa tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC kwa msimu mpya unaokwenda kuanza. Kwa hiyo tunaona Manara ameweza kuhitimisha kwamba Max Nzengeli ndio usajili bora ambao umefanywa katika ligi kuu Tanzania bara, alafu Max mmoja ni Miquissone 10 jumlisha Chama 100 jumlisha Baleke milioni ndio unampata Max mmoja. Huyo ni Manara akimaanisha kwamba Yanga wamesajili vizuri na wana wachezaji wazuri. Kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, kwa kile alichokisema Manara, nini maoni? Shuka eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.